Mbele ya Rais, kwa maana ya hayati Rais John Pombe Magufuli, Mheshimiwa Waziri Ummy alituhakikishia kwamba itakapofika mwezi wa 7 mwaka 2020 hospitali hiyo itakuwa imekamilika. Serikali inasema nini kwa Wanakatavi kutokana na ahadi hizi zisizotekelezeka? Swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, mkoa wa Katavi, umbali kutoka Katavi ikitokezea amepatikana mgonjwa anahitaji tiba na madaktari bingwa, ama umpeleke Mbeya, umpeleke Mwanza, umpeleke Dar es Salaam. Umbali huu ukiwa salama na katika mazingira ya amani unaweza ukaenda bila matatizo, lakini ukiwa katika hali ya mahututi umbali unakuwa ni mrefu zaidi. Serikali inasemaje katika namna ya kuwanusuru Wanakatavi na ujenzi kuja na swala zima la dharura, nikizingatia yapo maeneo mengine, Mheshimiwa Naibu Spika, hospitali zimejengwa kwa fedha ambayo ni zaidi ya hiyo bilioni 9.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Dr. Mollel, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa mbunge kwa ufuatiliaji mkubwa sana wa hali ya afya ya mkoa wake, lakini wabunge wa mkoa huo kwa kweli, kwa sababu wamekuwa wakija wizarani, na nakumbuka ulikuja pamoja na wabunge wenzako na waziri wa afya alinituma nikaja mkoani kwenu. Ni kweli kama mbunge anavyosema, kwa rufaa tu pale kwao wanatumia milioni 250 kwa mwaka kwa ajili ya ambulance tu kupeleka watu rufaa. Kwa hiyo ni ukweli unavyosema, na unasema swali lako la kwanza ni kwamba iliahidiwa itamalizika mwaka jana na bahati mbaya haijafanyika hivyo kama ahadi ilivyokuwepo. Lakini baada, kama unakumbuka, tulikuja tukaenda wizarani na tayari waziri wa afya ameunda timu na timu imechunguza sababu ambazo zimesababisha hizi hospitali zichelewe, na sababu hiyo tu utaletewa mheshimiwa mbunge. Lakini vile vile tumeshatengeneza strategy ambayo kwa uhakika kabisa Januari mwaka 2022 inakwenda kumalizika ili kuondoa wananchi na adha hiyo ambayo tayari ulishakwenda kunionyesha mkoani kwako.